Yes, it's another day, beautiful day. Tunakutana tena kwenye exclusive interview Just on Chair kwa ajili ya kuendelea kupiga ma stories mob. Na leo bwana, ujio mkubwa sana kwenye studio zetu za SamMisago TV official Lynn Simba yuko kwenye exclusive interview na SamMisago. Mimi ni Danzo and I get my brother Philbert Kaheta on this one.
Yeah, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea zile exclusive za mwaka 2020 na kaa na sisi kupitia SamMisago, subscribe, turn on notification kwa ajili ya kuzienjoy nyingi zaidi.
Yeah. Mambo vipi?
Poa.
Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Pole sana na usumbufu wote uliokutana nao.
No, kawaida tu.
Yeah, nice.
Mhm.
Mission ni aje?
Fresh.
How was 2019?
Ulikuwa mwaka fulani hivi sio mrahisi sana kwa upande wangu, lakini pia sio mgumu kwa ilikuwa kawaida.
Ulikutana na magumu gani?
Hapana. Nini sio makubwa, lakini ni kiupande wangu wa maisha yangu zaidi.
Yeah.
Yes, lakini pia sio mgumu kwa sababu nilifanya vitu vingine ambavyo nilitarajia kufanya huo mwaka, so vikatimia. Yes.
Nice. Watu wanakufahamu sana sana, umechukua sana umaarufu. Lakini watu ukiwauliza hivi mnahisi Lynn amechukua umaarufu kwa nini? They don't know. Historia fupi, mimi niliwahi kuambiwa ulikuwa unaishi Buguruni.
Mhm.
So at that time wakati unaishi Buguruni maisha yalikuwaje?
Kwanza kwetu kabisa ni Buguruni. Yeah, mi nimezaliwa, nimekuwa Buguruni kwa sababu ni kulikuwa ndo nyumbani. And watu kunijua, right? Nimeanza kufanya video ya Rayvanny, Ray alinitafuta, so nikafanya video yake kwetu. Nahisi ndo hapo watu wameanza kunifahamu.
At that time Buguruni na Ray sina uhakika kama sana mlikuwa mna connection.
Aliniona Instagram.
Oh, nice.
Mhm.
So Buguruni ulikuwa unapiga maisha gani?
Mimi nilikuwa kwanza nilikuwa nasoma, nahisi nilimaliza kwanza, sijui ndo akanitafuta sijui.
Ukumbuki.
Yes. Sikumbuki ni yes, muda kidogo. Yeah, nilikuwa nakaa nyumbani. Mimi nilikuwa mtoto wa nyumbani bado kwa sababu nilikuwa mdogo.
Maisha ya nyumbani yalikuwaje?
Mazuri tu, mazuri.
Wakishua nini? Yeah.
Hapana, mimi kwetu ni wa kawaida sana. It's yani kawaida, yani maisha fulani hivi unakula, yani kawaida.
Ulikuwa unaishi Buguruni gani?
Buguruni nyuma ya Lozana.
Okay.
Yes.
Zile hostel mlizokuwa mnakaa zile kipindi mnasoma chuo.
Mimi sijawahi kukaa hostel bwana, mtu heshimiane. So ulisomea nini?
Mimi nimeishia form 4. Yeah. So baada nimesoma Msimbazi.
Umesoma wapi? Baada?
Baada ya hapo ndo nikaa nimebase nikafanya hiyo video na nini na nini, ndo vitu vingine vingi vikatokea mbele. Yes.
Nice.
Mhm.
Nini kilitokea?
Si huko yani nikawa nikafanya video nikawa yeye nikawa mpaka leo niko hivi, so yeah.
Wazazi walikutana na video, that's obvious.
Kipindi ambacho mimi nimeanza kufanya video na Ray, wazazi wangu walikuwa wamefariki.
Wote wawili.
Yes.
So ulikuwa unaishi na nani Buguruni?
Dadangu mkubwa.
Okay. Maisha ya Buguruni yalikuwaje?
Mazuri. Mazuri sana yani. It's yeah, kabisa.
Tunakula, tunakunywa, hakuna shida. Nice. Watu walikuwa wanasema umetokea kwenye familia fulani ya hali duni sana.
No. Siwezi kusema ya hali duni sana wala ya kishua sana. Ni kawaida.
Yeah.
Ya maisha fulani hivi ya kawaida.
Unakataa kwa sababu sasa hivi tayari una maisha, kwa sababu watu wengi wanatafsiri maisha ya Buguruni kama ni maisha ya watu wa hali ya chini.
Of course.
Yakimiusho hivi.
Yes, ni kwa sababu ya sehemu labda naweza nikasema location, eh?
Ya watu wa hali ya chini. Yeah.
Lakini sio kwamba watu wote wanaoishi Buguruni wanaishi maisha ya duni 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 and like hivyo.
Yeah.
Yeah, that's not true.
Mi leo natamani tuwafahamishe watu a little bit about historia yako ambayo kwa ukubwa hawaifahamu sana. Ulivyokutana na Rayvanny alikuwa na Instagram umeniambia.
Yes.
So mpaka mnakuja kukutana face to face ilikuwaje?
Kwanza alinitafuta kama tuseme siku 4 hivi. Ya kwanza, yes, ya kwanza ameni DM kwa sababu alikuwa hajatoa nyimbo yoyote.
Kabla ya video. Ah, okay.
Kwa mimi pia nilikuwa simjui.
Mfahamu.
So akanitafuta akaniambia naweza nikafanya video na wewe na nini na nini. Kwanza nilikuwa naonaga yani kwa sababu kuna kabla mamangu alivyokuwepo kipindi mdogo watu washanifuata, oh tutakutana naye na nini, unajua mamangu akasema ah, alikuwa hataki yani hizo mambo kwa sababu nilikuwa mdogo sana, watu wengi wakawa wananifuata hivyo. So nikawa kwanza nasema, nilikuwa kwanza simjibu, namwambia utanipa shilingi ngapi?
Unajua? Nikamwambia utanipa shilingi ngapi? Kwa sababu ni watu wengi wamewahi kunifuata kama hivyo kuniambia nifanye video. Nikawakatalia, lakini tunahisi nilipangwa. So akaniita hivyo hivyo, akanitafuta tafuta, akanipigia simu, basi naomba uje ofisini wakuone kwa sababu picha nilikuwa sijui chochote.
Hapo ulikuwa hujui kama ni msanii wa WCB.
Yeah, basi nikachukua boda boda nilipanda, nakumbuka siku hiyo.
Na haujui kama unaenda WCB.
Sijui hata kama yani Rayvanny mwenyewe simjui. Unajua? Yani kanifuata yeye kama yeye kwenye page yake.
Yeah.
Si unajua yani hakuna anayemjua. So nikafika Sinza, akaja kunichukua kituoni, akasema nisubiri hapa pale Big Pond. Akaja kunichukua kituoni, then tukaenda mpaka kwenye, yes, kwa ofisi zao ziko pale.
WCB bado. Sinza kipindi hiyo.
Yeah. Basi sasa kuingia hiyo sehemu nikakutana na Diamond, Queen Darleen, Harmonize, Shetta, nani tena?
Harmonize.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yeah. Wamekaa hiyo.
Reaction ilikuwa wapi?
Of course nilikuwa sijawahi kuwaona, unajua eh? Kwa hiyo okay. Kajituliza tu.
Very interesting.
Unajua ukiwahi kumeet na mtu ambaye yani unakuwa unamuonaga tu, unajua eh?
Afu pengine unamkubali pia.
Yes. Yani hivyo unapenda labda mziki na nini na nini, kijana tu pap, yani hujui wala ukujiandaa, yani yes.
Yeah.
Mtarajia, sure.
So basi nikakaa pale kwa sababu kulikuwa kuna ma video vixen picha zao kama sijui watatu hivi. Kwa hiyo wanakuwa wanachagua labda huyu labda huyu na huyu yupi afanye. Basi story zikaanza pale. Akaniambia, mbona kwenye picha unaonekana mweusi? Diamond. Akaniambia, mbona picha zako zinaonekana mweusi wakati wewe mweupe sana? Nikasema tu sijui labda kamera. Basi hatukuongea kitu pale. Nika kabisa nimepita na mimi nika
Weupe.
yes.
Kaka alipenda weupe.
So aka
Cha kwanza tuna quote.
Kwa sababu alishangazwa, si unajua?
Kitu cha kwanza alipenda ni nini?
Weupe tunaanzia.
Yeah, sawa. Tuendelee.
Rangi za mtume wanaita watoto wa mjini.
So yeah, nikaenda saluni. Akasema tunataka tushoot kesho.
He, kesho.
Yeah, yani kwa hiyo usiku ilikuwa kama saa mbili mbili hivi.
Ndo alikupigia simu?
Yani ndo alisema basi tumeet leo, akanilazimisha toka mchana yani na basi na
Chenga nyingi kama Messi.
basi tukaenda saluni, akasema tunatakiwa tushoot kesho, kwa hiyo nitoka sasa hivi muende saluni afu tutakutana tena tuongee kuhusu kulipana na nini na nini na kila kitu. Sawa. Tukaenda saluni, nikarudi tukameet, ndio akaniambia unataka shilingi ngapi? Nikamwambia nataka 700,000. Yeah. Basi fresh ikawa, wakakubali kunipa kwa sababu niko kama si unajua yani.
Ilikuwa ndogo at the time.
Ni ndogo alafu mimi nilikuwa naona nyingi kwa sababu sikuwahi kufanya. Yes. So basi ndo tukafanya kazi, kesho yake tukashoot, wakanilipa vizuri, yes.
Yote. Nani alikulipa?
Diamond.
Yeye mwenyewe, cash in hand.
Yeah.
Tukiwa location ama mlikuwa nyumbani?
Nyumbani wapi? Tumemaliza kazi then tumelipana. Yeah.
Hapo hapo.
Yeah. Si nilikuwa nishamaliza kwa sababu tumeshoot kama siku 2.
Kubwa sana. 700,000 that time ilikuwa hela nyingi sana.
Yeah.
Inaniaminisha maisha yako yalikuwa ya kawaida sana. Sio haya ambayo unamiliki BMWs 3 4.
Yes. Si nilikuwa nyumbani, unajua mtu akiwa nyumbani eh? Yaani mtoto fulani hivyo nyumbani, anakula nyumbani, analala nyumbani hivyo so.
At that time sasa maisha yalichange kwenye kitu gani? Nini kilifanya maisha yakabadilika?
Okay. Kwanza sijui nisemeje.
Ndio.
Labda nilikuwa kutoka pale labda nikawa na kapata mchumba, unajua mpenzi hivyo hivyo.
Mpenzi madam ambaye ni Diamond Platnumz. Si ndio? Twende tu.
Yes, yes.
Raha exclusive ni kwamba tunapiga story, yes.
Yes.
Story ya tu.
So yeah, nikawa naye kutoka tukamaliza video then tukakuwa yes.
So, Wapenzi. Mbona umalizi sasa?
Maneno fulani hivi yanashindwa kumtoka 2020.
Wakaenda nyumbani, Mkogoti anasema.
Okay, tukakuwa wapenzi then basi nikatoka nyumbani of course, akaja nyumbani kwetu kujitambulisha kwa sababu nilikuwa sio mkubwa wa kusema nitoke tu nyumbani nikae tu na sehemu nyingine
Yeah. Akakupangia.
Yeah.
because alikuwa hapendi labda mimi nikae nyumbani tu vile, unajua. Akasema okay, ngoja nikutafutie sehemu ukae mwenyewe.
Wakati ngoja kwanza, wakati anakuja kujitambulisha nyumbani, alikuja kujitambulisha kama nani?
Kama mchumba.
Ambaye anataka kukuoa.
Yes.
Diamond. Okay. So familia ikasemaje?
Familia sasa haiwezi, yani, sasa wewe mtoto wenu kaja mchumba kaja kujitambulisha kwamba
Baada hapo.
Alafu mchumba mwenyewe Diamond.
sasa no, sio kwamba ni Diamond, lakini ni jambo la heri, sio mbaya. Yeah. Kwa hiyo ndo nikawa nimetoka nyumbani nakaa mwenyewe sasa.
At that alikupangia wapi kipindi hiyo?
Sinza.
Sinza gani?
Sinza gani ile? Bwana nimesahau.
Anyway, so ilikuwa ni nyumba ya chini, ilikuwa upande.
Ilikuwa upande. Yes.
Okay. Ehe, baada ya kukupangia
Yes, tukakuwa hivyo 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 mwisho.
akaamua kukununulia gari ya kwanza ambayo ilikuwa ni gari gani?
Sasa mambo mengine bwana.
No, unajua it's in the past, si ndio?
Ya, ishapita.
Hatuwezi yani katika vitu hatuwezi kubadilisha ni past.
No, yani mimi yeye nimekuwa naye tu, nimekuwa naye, nikawa naye, tukakaa kama miaka miwili, moja na nusu miwili tuseme. Yes.
Kwa hiyo kwa 90% ya mali unamiliki zimetokea kwenye mahusiano yako wewe na Diamond.
Hapana.
Kwa sababu nimekuuliza baada ya hapo,
Tukakuwa mimi na yeye tukaja tukaachana, nikawa na mahusiano mengine.
at that time tayari una umaarufu mkubwa, una pesa mingi, kwa sababu
Yes. Na watu wengi wanajua kwamba mimi bado niko na Diamond, lakini wakati watu wanajua kama mimi nilikuwa naye bado, kumbe mimi nishaachana naye.
lakini alikuwa
So stories zikaendelea tu kuwa, yuko na Diamond, kafanyaje, you know, Lakini which is not true kwa sababu nilikuwa tayari nimeshaachana naye na niko kwenye mahusiano ya mtu mwingine kabisa.
True. Yeah. Provides alikuwa anaendelea kuzifanya. Ana provide.
Yes, tulipokuwa tumeachana tukaachana kabisa.
Lakini alikuwa yani huwezi kupiga simu D na shida na milioni 5 akatuma.
Yes, nilikuwa naweza.
Ulikuwa una yeah. Kwa hiyo
Nilikuwa sio tu kuomba hela, ilikuwa shida yoyote ambayo nikitaka mimi mwenyewe inipush. Yes.
Ulikuwa
So
Simu zilikuwa zinaita sana.
unafanya biashara?
tulikuwa kama ma friend.
Ulikuwa unafanya biashara?
Hapana, kwa muda huo nilikuwa bado.
Kwa hiyo bado maisha yaliendelea kumdepend kwa Diamond.
Hapana, nilikuwa na mahusiano yangu lakini yes, tulivyoachana naye.
Mengine.
Sawa. Ila nikitaka shida yoyote kwamba vipi nataka hivi hivi inakuwaje, au namuuliza labda hivi na hivi inakuwaje?
Ndugu yangu, umesahau kwamba kiporo hakihitaji moto mwingi.
Oh yeah. Wakati unaachana naye ulikuwa unaishi wapi?
Mbezi.
Na Mbezi nyumba ulikuwa unaishi alikuwa amepanga yeye, kakupangia.
No. Yeah, niliachana naye tayari kila kitu. Yaani yeye alinipangia, I mean nilikuwa naanza kwanza kama Kongo apartment.
Nani alikuwa? Baada ya kuachana na Diamond.
No, wakati yeye nyumba ya kwanza kunipangia ni Makongo.
Yeah. Sio Sinza.
Akaja Sinza kwa sababu niwe karibu na ofisi.
Sio karibu na ofisini, karibu na yeye. Wewe ofisini kwani unafanya kazi WCB?
Unafanya WCB.
Ndio.
He, wewe dada.
So, yeah. Ndio hivyo.
Sawa.
Baada ya okay, nataka nijue baada ya kuachana na Diamond, kwa sababu ndo alikuwa mtu pekee ana provide, ana kusimamia pesa na nini. Ulikuwa unafanya biashara?
Yeah, nilikuwa na saloon.
Biashara gani? Okay.
Yeah.
Salon ni kubwa kiasi gani?
Saloon sio kubwa sana, ya kawaida.
Lakini sio salon ya kwenda kukufanya ukanunue BMW.
Of course.
Yeah, so still alikuwa anaendelea kuprovide.
Yeah, wakati nilikuwa na yeye nilikuwa nipo na hiyo saloon, basi tukaachana ndo nikaendelea na mtu mwingine na mahusiano mengine.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo, lakini Danzo utaendelea hapo. Tumemwacha mahali fulani hivi. Alituambia alitambulishwa mpaka nyumbani na vitu vingine, kwenda kwenye familia, lakini ulikuwa unajisikiaje ukimsikia Diamond anamtaja Zari kama mtu wake, lakini na wakati wewe ndio ambaye umetambulishwa nyumbani?
Yeah. Wakati
Okay, ngoja nikwambie.
Yeah.
Ilikuwa hivi, wakati huo anakuja kujitambulisha nyumbani kwetu.
dope question bro.
Kila mtu alikuwa anajua kama Diamond yuko na Zari. Hadi nyumbani pia. Na yeye ni mtoto wa Kiislamu yule. Anaruhusiwa kuacha wanawake 6. So alivyokuja nyumbani kwetu, yeah, sio mbaya hiyo. It's yani kulikuwa hakuna kipingamizi tuseme, kwa sababu kila mtu wakati huo alikuwa anajua kama yuko na Zari, then hivyo.
Na kulikuwa na uwezekano, wewe ulikuwa unaonaje inawezekana vipi kuwa na mahusiano yote mawili kwa wakati mmoja?
Yeah, kwa sababu ni mwanaume na Waislamu waruhusiwa kuoa zaidi ya wake 4, sijui.
Bro, Diamond anaongea. Believe me.
Sure.
Chibu anaweza kukupanga, ukapangika, ukanyooka kwenye mstari.
Na ukakaa kwenye mstari.
Sijui unanielewa.
Tumeliamini hilo.
Mimi nataka nijue wakati anakuja kujitambulisha. Unajua kujitambulisha sio swala la kienyeji. Mimi nikitaka kwenda kujitambulisha naweza nikamchukua labda SamMisago boss wangu, kwamba bana wewe ndio utakuwa mshenga wangu, wewe kidogo una heshima, unaweza kwenda kuongea na wazazi.
Nimekaa official sana.
Diamond alikuja na nani?
Walikuja na watu zake wakubwa.
Tale, that's obvious alikuwa Babutale, Mkubwa Fella, watu wakubwa gani sasa?
No, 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 Babutale hapana, hajakuwepo. Familia yake.
Nani?
Walikuja watu jamani. Mbona mnakuwa kama mna
Bisandra alikuwepo? Mamake Diamond alikuja? Tunatamani tujue userious wa mahusiano yenu ulikuwaje.
Ulikuwa ni mkubwa kwa sababu mpaka mtu anaamua kuja nyumbani yuko serious.
Na ndio maana tunataka tujue alikuja na nani.
Walikuja wote yani wanaotakiwa kuja, wanaotakiwa kuja kujitambulisha kwenye kitu kama hicho.
Familia nzima wakajibeba. Imagine. Noma.
Yes.
Yaani watu wanaotakiwa kuja kujitambulisha kwenye kitu kama
Kwa serious sana.
Yani haikuwa kama watu wa Instagram walivyokuwa wanahisi.
hicho. Yes.
Unajua watu wa Instagram walikuwa wanajua kwamba kidem chake tu iko, you know Kiside chick tu, sijui nini na nini, anaharibu mahusiano ya watu, sijui, maneno yalikuwa ni mengi sana, sana.
Kiside chick. Haya. Turudi sasa kule ambako tulikuwa. Kulikuwa kuna stories pia wakati mpo kwenye mahusiano uliwahi kushika ujauzito.
Yes.
Ilikuwaje?
Yeah, kwa sababu tulikaa muda mrefu, then amekuja nyumbani, you know So ni kama hivyo.
At that time alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na Tifa.
Peke yake.
Yes.
Okay. Ikawaje hatuna tena mtoto?
Yeah, ilitokea tu. Unajua tena kuna mimba kufanyaje hivi imefanya. Of course yes, what?
Sio kwamba
Kwani hamna watu ambao walipata ujauzito na ikaharibika labda yeah.
Kwako ilikuwaje story yake?
Ndio ilikuwa hivyo.
Vipi?
Nahisi nilikuwa na stress, sijui maana tulikuwa tunagombana, you know, afu niko vile. So nahisi hiyo nilichangia mimi nini kuharibika, kupata miscarriage.
Za kutoka mtaani zinasema at that time ulikuwa una date na Dogo Janja kisiri na ndiye alisababisha mimba kuharibika.
Okay, ngoja niweke sawa ile kitu. At the time nakaa Sinza na Rayvanny alikuwa anakaa Sinza. Mi Rayvanny alikuwa anakaa na Faima. Sawa? And Dogo Janja ni rafiki wa Rayvanny. Ambapo mimi nikienda pale kwa Faima nakutana na Dogo Janja, unajua, na kina Ray tunakaa tunapiga story. So ile labda kukutana kupiga story, unajua, kwa sababu mimi si nipo peke yangu muda mwingi na Faima yuko peke yake, bado anaenda studio na nini na nini. So tunakutana pale tunakuwa wote.
Yeah.
Sasa nahisi labda hiyo watu labda kuona vile tunapiga story ndo akajua labda Rayvanny na Faima then Irene na Dogo Janja, lakini haikuwahi kutokea kabisa.
Na yeye sio chanzo cha mimba kuharibika.
Hapana. Hata usiki, yani sikuwahi kudate na nani?
Na Dogo Janja.
Dogo Janja kabisa.
Wanasema pia mahusiano yako na Diamond yalivunjika kwa sababu ya Dogo Janja.
Hapana, sio kweli.
Nini sababu ya nyinyi kuvunja mahusiano?
Basi unajua katika mapenzi vinatokea hivyo vitu, misunderstanding nini hivi, maneno mengi sana.
Yeah. Yeah.
So yeah, lakini sio yeye Dogo Janja amesababisha hivyo.
2020 bwana. So tunatakiwa tupige mastori mengi eh? Tunatakiwa tuongelee pia muziki wako, lakini before muziki kulikuwa kuna mambo mengi pia yalikuwa yanaendelea. Nini umetake headline bwana? Nini yani da noma sana. Kulikuwa kuna zile stories za kwenye birthday yako kwamba hii gari ambayo unaendesha alinunua Diamond.
Hapana. Sio kweli.
Nani alinunua?
Si nimekwambia nimeachana na Diamond kwa nikawa na mtu.
I remember that time kulikuwa kuna stories za kwamba hamjaachana, na kwenye birthday yako mimi ndo nilisoma card. Card kweli ilikuwa imeandikwa ni gari yako, yani ulikuwa umepewa. Kipindi hiyo pia Diamond hakuwepo nchini. Meneja sijui anakuambia usijibu nini.
Hapana.
Mbona mwangalia meneja?
Uh-uh.
Kipindi hicho Diamond hakuwepo nchini. Na wewe ulisema, jamani, it came from my baby and my baby's not here. Oh my G, thank you baby, I know it's from you. Yani ulikuwa na uhakika kabisa ile gari imetoka kwa nani? Kwa baby. So watu walikuwa na connect, baby is not here, Diamond wasn't there. And na wewe na ushikaji na Diamond, that means angekuwepo Tanzania kwenye birthday yako angekuwepo.
Of course.
Hakuwepo. So that's obvious, aliamua kudedicate zawadi na maneno yakaanza pale pale. Wakati mimi niko pale nasikia wale kina bi mkubwa, hey, bwana, hey, Diamond alipiga simu, hey, sijui nini. So mimi ni mwanahabari, I was there.
Umesikia wapi? Umesikia wapi?
Yani unajua kadi yako ya gari alisoma nani kwenye waandishi?
Unakumbuka? It was me.
Okay.
Mimi ndo nilisoma kadi ya gari. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nakaa na watu pale nawasikia. So tunaweza tukaiweka sawa hii. Gari ilikuwa ni kutoka kwa Diamond.
Hapana, si kutoka kwake. Nilikuwa tayari nishaachana na Diamond muda mrefu.
Nani ulikuwa naye at that time?
Mtu wangu mwingine.
Ambaye ni nani?
Uh-uh. Yeah, apendi hizi sijui Instagram na nini na nini, apendi. Ndio maana hata watu hawamjui. Yeah.
Na huyo mtu mwingine ndo ambaye uko naye mpaka sasa hivi.
No, now I'm single.
Haiwezekani.
Yes.
Na nani anaitwa? Ka nani anaitwa? Apocalypse pia umeachana naye?
Apocalypse.
Mi sikuwahi kudate na Apocalypse kabisa.
Tutafika hapo.
It's fine.
So baada ya hapo sasa ukaamua kuingia kwenye muziki. And nani alikusupport? I mean, nani alikumotivate?
Washikaji wengi wamesema Lynn hivi hivi na hivi na hivi, na pia mimi nilikuwa mimi napenda muziki sana. Yes, so mimi mwenyewe napenda, so hivyo vitu watu wengine kusupport ni imekuja tu.
Labda tu asingekuwa Hamisa angekuwa Lynn mwenye mtoto na Diamond.
Yeah, sure.
Ulikuwa unajisikiaje kuwa side chick?
Kuwa side chick vipi? I'm not side chick, sikuwahi kuwa.
You were a side chick. Kwa sababu alikuwa ni main chick ambaye amempublish, alafu wewe unafichwa.
Because okay, let me ask you.
Yeah.
Diamond alienda kujitambulisha kina Zari kwamba ni nani?
Ni mume mtarajiwa.
Mimi tu ilikuwa utofauti wetu ni kwamba yeye ni anaonekana kwenye social media
Ipo kimya kimya.
Media, yeah.
and mimi sionekani huko.
Ambayo pia ilikuwa kwa Hamisa kwa 10 years.
I don't know about that.
I'm telling you now.
Oh, okay.
So it's just the same thing.
Yeah. So utofauti ni huo tu kwamba yeye alikuwa anaonekana kwenye social media and mimi sionekani, kwa sababu hata kama yeye kujitambulisha kwao ameenda na mimi kwetu alikuja.
Haya.
But tu watu walikuwa hawajui iko kitu, ndio maana walikuwa wanaongea sana.
Nice. Hamisa ana admit kwamba alikuwa akidate na Diamond tangu Diamond yuko na Wema Sepetu.
Maybe.
Which means wakati ana date na Zari, ana date na wewe na Hamisa alikuwepo.
Okay.
Haujawahi kuwaza au haujawahi kukutana na kitu, dalili zikakwambia kwamba this guy is dating Hamisa?
Hapana, kwa sababu mi sijui, siwezi kusema kwa sababu I don't know. Yaani kwa sababu mimi nikikaa na mtu wangu, nikiona anani concentrate na mimi, ananicare, ananipenda, ananifanyia chochote ninachokitaka, sifikiriagi kama ananicheat.
Yeah. Yeah.
You know? Yaani sifikiri kama huyu ananicheat kabisa, because nikimuhitaji anakuwepo. Baby, where are you?
Ukitaka gari anakupa.
I'm coming. Niko hapa namaliza kazi, call me video, you know. Na kweli yuko hapa, niko studio mpaka sasa hivi saa 10 nimechoka. You know, eh? So sikuwahi kufikiria kama ananicheat kabisa.
Yeah.
Na Lynn hajawahi kumjua Hamisa maishani kwake kote mpaka leo amjui Hamisa ni nani.
Maisha yake yote. That's Diamond bwana.
Hapana.
No, Chibu dunia. Dunia sana.
Hapana bwana.
Yeah.
Yeah. No, mimi nasema kiupande wangu.
Ili
Yaani mwanaume wangu mimi akinifanyia chochote akiona okay hivi na hivi, call me video, niko hapa. Mama, nikimaliza hapa nafanya hiki narudi au nakuja au vipi au vipi au vipi.
Yeah.
Kwa siwi na mawazo ya kufikiria kama ananicheat.
Tunakaribia karibia kuimaliza chapter ya Diamond, tuanze kuongelea muziki wako.
Okay.
Okay, unampenda bado Diamond, eh?
Nampenda kama mshikaji wangu.
No, hatuongelee ushikaji. Nyie hamjawahi kuwa washikaji. Kwa hiyo upendo tunaoongelea
Hamjawahi kuwa washikaji kabisa.
Hapana. Kwa nini mnasema?
Mlianzia kwenye kazi mkaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi.
yaani kwenye from kazi to mapenzi.
Alafu tumekuwa washikaji. Kwani nyinyi hamjawahi kuona?
Hamjawahi kuwa washikaji baada ya hapo.
Mmeachana, kila mtu akaendelea na maisha yake, akaendelea na maisha yake kudate na watu wengine, na wewe uka move on na maisha yako mpaka sasa hivi uko single.
Ndio.
Huo ushikaji
Umeutoa wapi?
Yaani okay, sasa mnataka kuniambia ushikaji ni nini?
wapi unatoka?
Si mkikutana na mtu okay.
Watu wanasemaga eti kuwa mshikaji na ex wako ni sawa na kutembelea mua kama nini?
Kama mkongojo.
Kama fimbo yeye.
Lakini mbona tukikutana tunasalimiana? Kwani hiyo ni unini sasa kama ni sio ushikaji?
Si hai tu, mambo vipi, poa.
Kazi.
Ah, kwa hiyo hiyo sio ushikaji, okay.
So ushikaji eh.
Basi nilikuwa sijui. Basi mimi na yeye tukikutana tunasalimiana, basi.
Mpaka leo eh.
Yes.
Mara mwisho umekutana naye ni lini?
Kwenye nini?
Wasafi Festival.
Yes, pia ya.
Da. Inaonekana kuna sehemu nyingine pia mlikutana.
Yeye kwenye ile ya auntie.
Ah, okay, birthday ya aunt. Ipi ilianza?
Ilianza ya Wasafi Festival yakaja birthday ya Aunty Ezekiel.
Wasafi Festival. Nice. Kubwa sana.
Yeah.
Nzuri sana. Kwa nini unajiita Lynn Simba?
Kwa sababu hapana.
Unampenda Diamond.
Moja kati ya jina ambalo lilimsababishia pia matatizo mengi sana 2019 kwenye mtandao.
Matatizo mengi sana kwenye mitandao.
Unajua Simba, eh? Wewe unamuelewa Simba alivyo. Ni mkali. Kwanza ukienda mbugani hata ukimtafuta tafuta huwezi kumuona kwa rahisi yani.
Unaongelea Simba wa mbugani?
Natolea mfano. No, natolea mfano yani. Hiyo ndo meaning kwamba ni mtu fulani hivi mkali.
Oh yeah.
Unajua ukimwona Simba hata wewe hapo unaogopa, eh? You know, hata akienda sehemu watu wanakimbia. So that sijamaanisha kwa sababu Diamond kajiita Simba. Yeah.
Haya majina huwaga yanakutana na maugomvi sana. Hata Diamond kujiita Simba alishai pia kuingia kwenye headline kugombana na Mr. Blue.
Sababu na watu wengine.
We haukuwaza hilo? Na nani pia? Na Afande. We haukuwaza hilo?
Hapana jamani, mbona watu wengi wanajiita Simba?
Kama nani?
Kwani kama nani? Isha. Isha, right?
Ile ni jike la simba.
Shimashozi.
Of course ndo Simba sasa, kwani jike la Simba ni nani?
Jike la Simba. Sasa simuona yeye kai modify, kai edit.
Ni
Ashakuwa jike tena. Ina maana ni
Jike la Simba. Kwa hiyo kajitoa kwenye usimba wenyewe.
of course yeye ni jike. Kwa lazima awe jike la Simba. Of course, yes.
Sikiliza, kuku jogoo.
Sasa haina tofauti. Yeah, haina tofauti. Kwa hiyo mnataka na mimi niweke jike la Simba.
Hao wengine tetea wenyewe wanasema kuku jogoo, wengine tetea.
Haina utofauti. Simba ni Simba, tuwezi kuwa sungura babu. Yeah.
Bado ulikuwa pia unamsumbua Diamond. Babe, mbona siku hizi ujibu text zangu? Babe, mbona ufanyi hivi? Babe, zikawa nyingi. Mondi akachukia akaamua kuzisambaza zile. Hiyo ilikuwa 2019 pia.
Okay, now.
Yeah.
No.
So still tuko in 2019.
Naomba niweke sawa hili kitu kwa sababu sikuwahi kuizungumzia pia.
Yeah.
Okay, ilikuwa kwanza kabisa mimi pia nilivyoona zile message zimepostiwa nimeshangaa because sikuwahi kufanya vile. Labda kwenye mambo yao na mahusiano yao wao sijui kime
At that time alikuwa bado ana date Nazari, eh? Yeah.
not Zari
Na alikuwa na Tanasha.
Tanasha.
yeah.
Yeah, alikuwa na Tanasha.
Yeah. Tanasha ndo alikuwa na ujauzito, eh?
Ndio penzi lilikuwa limeanza
Yes.
So labda kwenye mambo yao sijui ikawaje, labda sijui, yani hata mimi mwenyewe nimeshangaa, ndio maana nikajibu message nikamwambia kama una uhakika kweli hizo message ni za kwangu, weka namba yangu.
kukolea kolea.
Namba yangu kila mtu anaijua. Amekaa sijui dakika ngapi, dakika 3 sijui kafuta. Kama mjafuatilia hilo sijui.
Yeah.
Kwa sababu baada ya mimi ya kumjibu kwamba okay, kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana. Nikamjibu nikamwambia okay, hizo message ni za kwangu. Weka namba. Kwani pale juu amesave lin mpya.
Si namba yako mpya.
Namba yako mpya mnaowasiliana.
Sikuwahi kuwa na mimi namba yangu ni hii.
Labda ipo ile kwa ajili ya wewe na yeye tu.
Hakuna namba ambayo iko mimi na mtu mmoja yoyote.
Kisimu cha pembeni.
Kisimu changu line mbili kinanisevu bwana.
Hakuna.
Kweli.
Nikamwambia hakuna. Nikamwambia, nimemjibu pale nikasema okay, if unaona hizi message za kwangu na ukaamua upost hivi, wewe kwa mfano mwanaume kabisa kabisa, na ex wako eti ndo mmeachana, eti unakuja kupost kushow watu kwamba eti yule ex wako alikuwa eti anakutaka angubembeleza. Really? Inaingia akili, afu ni star mkubwa.
Si
Yaani vitu kama hivyo.
Penzi lina nguvu.
hapo Tanasha akamwambia kama sio, kama kweli wewe ndio uanga post.
No.
Muonyeshe sasa wewe.
Mwaibishe.
Kwa hiyo mimi hizo message sizijui, yani hata sijui amefikiria nini mpaka akasema eti ni mpya kwamba eti kila mtu ajue kama mimi nambembeleza au mimi sijui namtaka sana au mimi sijui nini. You know, ndio maana nikasemaje, post namba yangu, futa hiyo juu, kifuta sinatokea namba ya mtu pale.
Kwa kipindi
Una posti ili watu, yes, ili watu waione kabisa okay, officially ni hapa kweli kamsumbua Diamond.
Au I click ile.
Lakini alikaa nayo akaifuta.
Mlishare lakini
Kwa kipindi
Na kwenye
kile kitanda cha GSM.
kwa kipindi kile ulikuwa kwenye mahusiano?
yes, ilinisumbua sana.
Ilikusumbua? Mbona hujawahi kusema?
Mimi vitu vyangu siwekagi open. Siwezi mambo yangu mimi na yananisumbua nikashare na kila mtu ajue kama mimi nasumbuliwa na kitu fulani. Lakini ilinikos mno mno.
Wenyewe wanasema
Yaani mpaka nilitamani sijui nimuone yani, I don't know.
uliachana na wewe mwanaume.
Mwanaume wangu hawezi kuniacha kwa vitu vya kipumbavu kwa sababu anajua siwezi kufanya hivyo.
Ila kuna makofi nini ulipigwa?
Hapana, hawezi kupiga kabisa.
Alikuwa tu mkali akageuka mboga.
Ano akaniambia hii ni nini yani? Akacapture ile akanitumia akasema what is this? Yani imekuwaje?
Okay.
Alikuwa anataka nimuelezee vipi.
Sema wenyewe wanasemaga mwana kuyataka.
Wana kuyapata.
Ehe, anasema sasa.
Kitanda cha GSM mlishare kweli? Kwa sababu ndio story ambazo zilianzia hapo.
Hapana. Kitanda cha GSM, mimi nilivyokuwa nakaa Mbezi, nilihamia wapi kule?
Goba.
Goba, yes.
Namfuatilia udada.
Sana sana sana. Sasa hivi ana mjengo huo, dunia inasimama. Tuendelee.
Kuhamia Goba Nika tena viatu tena vilikuwa hivyo.
Viwili. Aina ile ile.
Nikakipenda. Yeah. Nikakipenda kile kwa sababu nilisikia ndo kizuri, vingine sijavipenda.
That's obvious pia ulikuwa umekimiss kulala kwenye kitanda kama kile pia.
Mimi ndo nilianza kununua, yeye akahamia Mbezi, nyumba yake hiyo alopanga sasa hivi ndo akanunua kitanda kama cha kwangu.
Kwa nini uliamua kuja kukipost?
Ulipost,
Nimeposti kila siku, mimi naposti kitanda changu every day.
No, post yake ile ilikutana na caption ambayo ilituchangaza kidogo.
Mimi naposti Snapchat every time. I don't know why, kwa nini ile imeenda. Mimi nashangaa.
Ulikuja pia kuthibitisha kwenye interview na Dizim kwamba ni kweli kile ni kitanda chake, kusema babu huwezi kujua yule anaweza kuwa wanaume wangu.
Of course nimesema kwa sababu ni mwanaume anaweza kuwa hata wake 7 akiamua.
Haukuona labda ulikuwa unatuthibitishia kwamba ni kweli?
No, mimi nimemjibu ki namna nyingine kwamba okay, yule ni mwanaume pia. So sikujibu kama kile kitanda ndo tumeshare eti. Mimi ndo nimeanza kununua.
Alafu caption yako pia ilikuwa ina kama inatupa kidongo hivi kwamba Tanasha wewe dadavue huko mwenzako anakujaga kulala.
Hapana, niliandikaje?
Alafu at that time pia Tanasha alikuwa Kenya.
Yeah, sure.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana ilileta utata kwamba kwa hiyo mimi nikiondokaga huyu dada anakuja kulala hapa.
Na ndio maana
Nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui? Kwa nini unapost vitu kama hivyo lakini?
Nilikuwa sijui hata kama huyo dada alikuwa wapi.
Alikuwa Kenya. Kwa hiyo wakati ulienda kulala kwa Diamond hakuwepo.
Sikujua. Sikuwahi kwenda kulala kwa Diamond.
Yeah.
Yes, nilikuwa nimepasa kitanda changu. Yeye ndo amefanya shopping, ameona kitanda kuna akaambiwa kabisa. Hiki kitanda officially ni anacho kama hiki na akakichukua.
Nice. Tuna
na Lini anajua Diamond amepanga.
Kwa Chibu ndio alikuwa na matatizo.
Kwa sababu alisema kwenye interview yake alikuwa amefanya.
Akaleta.
Oh, mimi nilienda GSM. Umeona? Nikaambiwa kabisa nikakipenda sasa mimi nikiwa nikipenda kitanda nisikichukue. Ila wakaniambia hiki kitanda officially nikashakinunua kama hiki na kila kitu. Kwa sababu kile kitanda kinakuwa kitanda na dressing table yake na kila kitu.
Use.
Umeona? Kashakichukua. Sasa mimi nikipenda, kwa hiyo ndo nimekichukua. Yaani kama nifanyaje?
Nifanyaje? Anajibabalao.
So mwisho wa siku ikawa mimi ndio eti nimemuiga sijui.
Mwamba fai.
Kwa hiyo Diamond akivaa viatu ndugu sisi wengine tusivae, maana yake tunaonekana sijui. Yaani akifanya chochote kwa sababu mimi ndo nimeanza kununua kitanda. So hivyo.
Nice. Tunafunga chapter ya Diamond na majibu ya yes or no.
Okay.
Do you still love Diamond?
No.
Unamisi?
No.
Ulishawahi kununuliwa nyumba naye?
No.
Hii inabidi tupate maelezo.
Kwa kweli.
Ulishawahi kutuadmitia kwamba ulipewa nyumba na Diamond? Alikunyang'anya?
Wapi nishai kusema?
Kwenye interview na Dizim online na
Hapana. Naomba tu nionyeshe hiyo interview wapi nimefanya.
Hey, sorry madam. Hivi naweza nikaipata ile interview sasa hivi?
Naomba uitafute. Sikuwahi kusema Diamond kaninunulia.
Hey, hujawahi kusema?
Sikuwahi.
Sasa ulisema nani amekununulia?
Nimesema labda nimepewa nyumba na mtu wangu.
Ambaye ni Diamond at that time.
Sikumtaja Diamond.
Sasa ulikuwa una date na Diamond?
Na mwingine Diamond nimeachana naye jamani huko nyuma. Nashangaa mpaka leo watu wanang'ang'ania mimi niko na Diamond. Sijui nimefanya nini.
Haya, ulitoa mimba ya Diamond.
Hapana.
Ulishawahi kudate na Dogo Janja?
No.
Ulishawahi kudate na Shetta?
No.
Ulishawahi kumcheat Diamond wakati mpo kwenye mahusiano?
No.
Ulishawahi kutamani kuwa kwenye ndoa na Diamond?
No.
Hey. Ulishawahi kula pesa yake
Yes.
nyingi kidogo?
Nyingi sana.